Tusiwanyime watoto fursa ya kupata changamoto za kijamii na tuziwasaidie kujenga uwezo na kujijengea uwezo binafsi na kujipambania. Jana tulikuwa na nani hapa? Tulikuwa na sikukuu ya watoto. Nashukuru sana mchungaji. Wewe umeomba radhi, mimi nimeshukuru sana. Shukuru sana kwa ajili ya wale watoto waliokuja. Watoto wangu mimi waliokuja kutoka mitaa yangu mimi ndio mchungaji wao hapa. Ngoja niwasomee. Nataka niwasomee jiografia ya usharika. Mimi sijaomba radhi. I'm happy. Nipigieni makofi. I'm happy. Yaani usharika huu wa Kijitonyama ni usharika wa Kijitonyama kwa Alimaua, Kijitonyama Mtogole, Kijitonyama kwa Kopa, Kijitonyama kwa Mwijuma, Kijitonyama kwa Mama Zakaria, Kijitonyama Tandale. Sasa kuna watoto wangu mimi ametoka Mbezi Beach na wengine kule Tegeta kwetu wamekuja hapa sasa. Wakakutana na watoto wangu. Mnasema sio wa kwetu. Hawa ndio wa kwangu, hawa waliokuja jana. Hawa ndio wa kwangu original. Uje na begi zuri uondoke nalo. Hallelujah! I'm very happy. Mchungaji unaomba radhi. Wewe si ni mchungaji wa Masaki huko huko kwenu kwenye ustaarabu. Mimi ni Watandale. Uje una viatu, eti vimevua viatu, vimeweka pale, vinaenda sasa, vinaenda kucheza vile vitoto vya kule kwetu sasa vya huko Tegeta, sijui vya wapi, vinacheza kurudi tafuta kiatu. Hakipo. Sasa jana ndio wamepata social interaction. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ungempigia Jehova makofi. Jana ndio Sipora ameonekana. Wako wapi watu wanaonielewa hivi leo? Pigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Vimemaliza kubembea, vimepanda treni. Don't push me, don't push me, don't push me. Rua, nimefurahi siku kwa kwangu, kwa nini hakuweza kuchukua vile viatu vyake akarudi peku? Mimi ningetamani wachukue na hiyo jinsi arudi hapo na boxer ili ieleweke kwamba kuna wanaume wako kazini. Yaani sijui huyo mtoto aliwacha wapi vision. Ningetaka arudi peku. Arudi jinsi imeondoka. Anarudi na boxer, namuuliza haya wameondoka navyo, wewe wajanja, wewe zuzu. Social interaction. Sisi baba zake tuna alama. Unapigwa njia hii unaenda dukani alafu unaambia tunakusubiri. Hapo kuna mama mmoja amekuja kuamilia ugomvi. Yaani unaamulia ugomvi, unakimbia kwenye migomba, unatokea upande wa pili, alafu anakuambia tunakusubiri. Mahali pa kilomita 1 unatembea unaenda kuzunguka kilomita 10. Alafu unarudi. Alafu yeye kinakuja hapa eti kinabembea. Don't touch. Don't touch. Unapigwa kisuku unadumbukia kule mbele pembeni. Haya ndio maisha. Wapigeni wakofi watoto wangu waliokuja hapa jana. Na fanya mchezo na kwa Mtogole. Tumevurugwa sisi wa kwa Mtogole bwana. Nyie wastaarabu wetu tunaka don't touch, don't touch. How? Wewe una begi mimi sina. Unakuwaje nalo peke yako? Umempelekea Mungu ndani ya nyama ya kidari na ndafu. Alafu vimeshuka kwenye gari sasa. Alafu vilikuwa vinawaangalia tu. Magari yenu mmekuja nayo hapa mpaka shuka taratibu. Unlock your belt. Asante. Na sisi wa Mtogole wale watoto wangu sasa, yani wale nimewapenda mimi jamani. Yani wale nimewamind vibaya mno. I love them. Wanawaangalia tu. Inatamka sasa. Kwanza ulikunywa chai? Njoo chukua zile chupa simu nazitaka hiki sema bol tia nyimbo hiyo. Naam? Chupa za maji. Your bottle. Take your bottle. Okay, thank you ma'am. Come, come. I need your hug. Mwah, mwah. Hey. Hey. Na sisi hatujui cha hagi, hatujala, tumejamkia, tunavizia ubwabwa hapa. Akaangalia, piga kuanzia zile za kwenye begi, Kuna masausage, kuna wazazi ambao watoto wamewaambia watakula hapa, lakini na sausage zilikuwa kwenye begi, piga zote, yale maji ya kunywa yote, kila kitu na begi lenyewe chukua, viatu peleka. Natamani tena Jumamosi niandalie tena niwaite tena. Unajua what is that? Social interactions. It is about competition, challenges, kujua kwamba ulichonacho mwingine hana. Lakini pia kufahamu kwamba kuna kusukumwa. Hii inawajengea resistance. Ukija kufika kwenye level ya ofisini ukakutana sasa na kugandamizwa. Kuna mahali unakanyagwa na kiatu. Sio kama kuna mama amevaa kiatu chenye kokoko inayokanyaga. Hebu njoo hapa dada yangu nitolee mfano. Unakanyagwa. Alafu anakuangalia usoni, jiguse uone. Unaona hichi kiatu? Hebu fanya hivi dada yangu. Hii. Unakanyagiwa somewhere huko ofisini hivi na mdigiri wako. Hakuna na mahali pa kwenda, hakuna kupandishwa mshahara, faili lako hakuna, no appreciation, no comment, nothing. And zungumza uone. Zungumza uone. Unakanyagwa alafu kazi yako, njoo hapa dadangu. Kazi yako ni njoo kanyaga, njoo hapa. Kanyaga hapa, usinikanyage, kanyaga pembeni hapa. Alafu wakati anakukanyaga wewe una samahani, samahani sana mheshimiwa, samahani sana mheshimiwa. Na huko anazidi kanyaga, samahani sana mheshimiwa, na samahani. Alafu usoni anakuchekea. Okay, sawa, nitaendelea kukusaidia, nitakufikiria. That is society. Hiyo ni, oh my God, ni elimu inayohitajika. Usiwe mtoto wako unamlea huko junior, anabebwa na school bus, anashushwa mpaka hapo mlangoni, hata nyumba ya kurudi nyumbani hajui. Kuna mtu anatoka hapa mpaka hao waliochukua mabegi jana wanajua kona zote, wanajua kuvuka barabara. Huyo wa kwako hata gari ya nyumbani haijui mpaka aone rangi, hajui hata namba ya gari. Nakwambia mpaka uje kumtafuta, uje. Wengine wametokea Sinza, wana cross wenyewe. Hizo ndio ngoma za Kiafrika, ndiko tulikotokea sie. Mbegu, ma library ya Afrika tuko hapo. Alafu wa kwako jana amerudi nyumbani bila peku. Arudi jana nakwambia wangeondoka na suruali, hakuvua suruali. Ulikuwa tunaenda mtoni kuoga. Chekeni wenyewe. Chekeni wenyewe. Hiyo ni social interaction. Unaenda mtoni kuoga na ni shule. Mmeenda shule kuoga wote, wanafunzi tu hivi hivi fujo fujo, naenda mtoni unaogelea. Ngoma inachukua nguo zote. Tulishajifunga majani ya migomba. Unafika nyumbani huna nguo na hazivai. Anakuonyesha dunia rangi yake ikoje. Niishipo dunia tufani daima anilindapo kasala. Wapendwa, usije ukafikiri maisha hapa duniani ni simple like that. Never. Society haiwezi kukuruhusu uende kirahisi hivyo. Na watoto wanaokosa hizo social interactions kama iliyotokea jana, akija kupata shida kidogo huko mbele anakuwa chizi. Chizi kabisa. Mmoja alikata kauli, ameletwa kwangu, ni bubu form 6. Bubu, hawezi kuongea. Mwenzake hata alimwambia, alimfuata akamwambia, yani unaonekana kama nyani. Hajawahi kusikia hilo neno. Likaingia mpaka kwenye moyo, mpaka kwenye mapafu, mpaka kwenye nywele. Sisi tulikuwa tunarudi huna nguo. Unafika nyumbani mama anakupokea na bakora kwanza. Yaani kama Adamu alivyojifanyia majani ya miti. Tumefanya hivyo. Na unafika nyumbani huna nguo, unapokelewa na bakora, alafu nguo ya shule itapatikana wapi nyie wasomi wa zamani? Kaptula na shati ni mpaka msimu watu walime wauze kitu. Kahawa. Kahawa au mahindi au ulezi au mpaka ng'ombe akamuliwe au mpaka jogoo auzwe. Yesu.
Nocha nora kipande kocha ne kocha. Hey. Wewe huna nguo za shule. Ni kiboko, ni kipigo cha hali ya juu. Na kesho unaenda shuleni na nguo za nyumbani, mwalimu anakupokea. Na mama anasema nangi mbie na kuambilie. Akupokee kwanza mwalimu. Pigwa vya kutosha. Unasubutu kusema ulikuwa mtoni kwa sababu pia kwenda kuoga mtoni nako ni makosa mengine ya shule. Hayo maisha ndiyo yametutengeneza leo. Vimawimbi vinavyotokea saa hizi tukiwa tunaishi kwenye oxygen kama hii, tunashangaa hata wanaohangaikaga na maisha yetu. Ukiwa na resistance na ngozi ngumu namna hii, hakuna mtu anaweza kukubabaisha. Kutana na njaa utavuka. Na Mtume Paulo anasema najua kuona njaa, najua kushiba, najua kupata, najua kukosa, na yaweza mambo yote. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Ungempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo wazazi wale ambao watoto wao jana wameibiwa vitu, ninawapongeza sana. Mlikuwa mnahitaji mpate hiyo shule. Huyo junia wako ametiliwa adabu, ajue Tanzania tunayoipenda ndio hii hapa, na Afrika tunayoishi ndio hii.